Takriban watu 15 akiwemo mtoto wamejeruhiwa huku baadhi yao wakiwaishwa hospitali kutokana na majeraha walioyapata baada ya ndege ya Delta ya nchini Marekani kupata ajali leo kwa kubinuka juu chini kwenye njia ya kurukia ndege baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto nchini Canada. Kwa ripoti mbalimbali za vyombo vya habari na kupitia mitandao ya kijamii zimesambaa video zikionyesha ndege hiyo namna ilivyobinuka juu chini. Hata hivyo, inaelezwa kwamba hakuna kifo chochote kilichosababishwa na ajali hiyo ambayo imehusisha ndege ya Delta yenye namba 4819 iliyotokea Minneapolis, Marekani kwenda Toronto, Canada ikiwa na abiria 80 ambao wote wameondolewa kwenye ndege hiyo tayari. Kubinuka kwa ndege hiyo kumetokea wakati upepo mkali ukiripotiwa katika jiji la Toronto kwa siku nzima ya leo. Ni ajali ambayo imetokea katika kipindi cha chini ya wiki tatu tangu ndege nyingine kupata ajali kwa kugongana angani na helikopta jeshi la Marekani ilipokuwa ikikaribia kutua katika uwanja wa ndege uliopo Washington DC na kuua watu wote waliokuwepo ndani ya ndege hiyo. Hizi ni ripoti juu ya kile ambacho kimetokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Toronto nchini Canada. Na hapa nakupitisha kuona video na namna watu ambavyo wakipambana kujiokoa katika ajali hiyo. Mimi natumika Ndaba, tungane kwa ripoti zaidi.
Here, you can see passengers getting off of the plane. ABC says 8 people were injured in this incident. One of the victims is considered to be in critical condition. All 80 people on board have been evacuated. And here's a look from above. The entire airport tarmac is covered in snow. We have been listening into the chatter coming from the air traffic control tower at Pearson International Airport. Here's a small snippet of what was said about the emergency on the runway in Toronto.
Life Flight 1 medevac, just so you are, there's people outside walking around the aircraft there.
Yeah, we've got it. The aircraft is upside down and burning.
Here.